Tukae hapo hapo kwenye ligi kuu na kamanda, tulichakate hili.
Naam.
Hii ni ishara tosha kwa sababu kwenye mechi hiyo Simba na Azam FC wachezaji wawili wa Simba wamejitokeza na kupigwa hiyo adhabu ya michezo mitano.
Adhabu.
Ni ishara tosha kabisa kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye nidhamu yake ni mbovu uwanjani.
Si, of course taswira iliyoko ni hiyo, lakini labda inawezekana Sowah akazungumzwa sana kwa sababu anacheza Simba labda, lakini a lot of players wako namna hiyo na
Lakini matokeo yake ya kujirudia rudia
yamejirudia mara ngapi? Unless labda kama ingekuwa yamejirudia mara 10, fair enough, lakini
hata mara tatu
Manake tumeanza ligi wakati akiwa amefungiwa na alifungiwa akiwa Singida.
Na ili tukio ambalo amelifanya kwenye mechi ya Azam ni tukio ambalo lilifanyika kwenye mechi ya Simba na Stade Malien ugenini kama mnakumbuka vizuri.
Ehe, alafu
Sema alikuonekana tu.
Golikipa alikuwa golikipa alidaka ule mpira akaenda akampiga kiwiko.
yeah. Ndio maana nasema wachezaji wengi wako hivyo. Kwa mfano kama Khalid Aucho, hii ni suspension yake ya kwanza.
hapana.
Hapana, sio ya kwanza.
Kwa hiyo hata Aucho naye hana nidhamu.
Ndio.
Wote hawana nidhamu ndio.
Ndio.
Ni matukio ambayo yanatokea kwa wachezaji, kwa sababu kwa mfano hata Himid Mao kwa mfano yeye aliyefanyiwa, moja kati ya vitu ambavyo huwa vinamtokea sana Himidi wakati mwingine ni kucheza rafu zile ambazo zina excessive force.
Kwa tunakubaliana kamanda. Ndio.
Kwa hiyo
Sasa kamanda, tusihame.
Kwa hiyo kamanda, wewe unaona ni sawa?
no, sio sawa. What I'm trying to say, tusimsingle out Sowah yeye peke yake wakati wachezaji wengi wako hivyo.
Kamanda tusihame kwa Sowah. Ya tusihame kwa Sowah. Tunakubaliana kwamba Sowah ni mchezaji ambaye nidhamu yake ni mbovu uwanjani.
Anayo hiyo changamoto ya nidhamu, wala sio swala la kupinga.
Na bila shaka kwa adhabu hii ameigharimu Simba.
Anaweza kuwa ameigharimu, lakini kwa kinyume anaweza pia kuwa ameisaidia, kwa sababu unajua Simba walikuwa na dilema ya nani wa kumwanzisha kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa suspended kwenye mechi 5
Kwa hiyo atakuwa amejigharimu yeye mwenyewe.
Amejitoa.
amejiondoa kwenye hiyo contention na anaweza akawa ameharibu msimu wake just like that.
Na kitu kibaya ni kwamba Simba anatafuta kocha mpya.
Kwa hiyo huyo kocha mpya anakuja, atamuona Sowah mazoezini, tuenzie watapata nafasi ya kucheza mechi 5 mbele yake.
Na atakapoomba ripoti ni kwamba
Na just like that unaweza ukajikuta wewe umeondoka kwenye mipango ya mwalimu. Kwa mfano Magunga, unaweza ukakumbuka hii issue.
No.
Huyu kiungo wa nani huyu wa Spurs, Bissouma.
yeah, Bissouma.
Yves Bissouma.
Sawa.
Yeah.
Bissouma kafika pale nani Spurs, Thomas Frank, ndani ya kama wiki 2 za mwanzo Bissouma amechelewa zile team meeting mara kama 5 hivi. Kwa hiyo just like that ameondoka kwenye mipango ya mwalimu na hajarudi mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa.
Na Tottenham wamepitia vipindi vigumu hapa katikati, lakini Bissouma kwa sababu alisha fall out na kocha akawa amejiondoa kwenye ile contention ya kuwania nafasi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sasa hivi nafasi iko kwa watu kama kina Destiny Udogie, kina Luka Bergvall wale na wengineo. Kwa hiyo hata Sowah anaweza akawa amejigharimu nafasi yake yeye mwenyewe.
Na hii ni ishara tosha kabisa kwamba Sowah anapunguza imani kwa mashabiki wa Simba.
Mimi naamini mashabiki wa Simba wanamwamini na sitaki kuwa sehemu ya, kwa sababu unajua kwenye mpira wetu, yes, Sowah anaweza kuwa na hiyo changamoto, lakini kwa nini nimesema kwamba hata wachezaji wengine wanayo?
Ndio.
Kwa maana kwamba ukiangalia kuna kama kampeni hivi ya kufanya ionekane kweli kwamba Sowah ana hiyo shida, wakati sio
Anafanya.
Si inaonekana
hayuko yeye peke yake.
Lakini kamanda anafanya Sowah.
kamanda, sio kampeni, vitu si vipo hadharani.
Sasa kwa mfano kama tumekubaliana kwa mtu kama Aucho kwamba naye sio mara ya pili au ya tatu, kwa nini hatuweki mjadala kuhusu Aucho?
Naam.
Tunaweka kwa Sowah.
Tunakuja
Tunaenda kote, yani hapa tumeanza na Sowah.
Yeah, lakini I can guarantee you hatutoweka mjadala mkubwa kwa Aucho kama
Wewe sasa ndo utachagua usiweke mjadala mkubwa au mdogo.
Na hata mtandaoni ili trend sana clip ya Sowah.
ndio hicho ninachokisema.
Kitu ambacho Sowah alikifanya,
Na mimi pia nachokiona ni kwamba inaweza ikawa hivyo kulingana na ufuatiliaji wa mechi wa watu. Kwamba kuna wengine wengi wamefuatilia mechi ya Simba na Azam tofauti na
Ambayo
hata aliyopost kwamba kuangalia mechi ya Singida na TRA.
waliofuatilia mechi ya Singida. Yote yanawezekana.
sasa
hapa.
Au wewe pia unaweza ukawa
kwenye swala la kuposti sio kufuatilia.
Unajua jibu rahisi tu kamanda.
Ndio maana nasema yes, Sowah anayo hiyo changamoto ya nidhamu.
kwani wewe hilo
Wapinzani wakubwa wa Simba ni nani?
Ni Yanga.
Sasa
Haimaanishi kwamba clip za Simba ndo ziende kwa sababu ni wapinzani wa Yanga.
Umeelewa?
Bwana we, hawa ni watani wa jadi.
Kwa hiyo kama tunazungumza kwamba wachezaji wana changamoto ya nidhamu, tuzungumze fairly wote, yani tusimsingle out mmoja
Lazima naam.
Sisi tupo hapa kuzungumza wote.
tukaangukia kwenye ajenda.
Wote.
No, sisemi sisi tulioko hapa.
Au labda kama unamaanisha huko.
Naam.
Sisi tunazungumza wote.
Naam.
Lakini jamii iliyoko nje huko na ujumbe ambao tunaweza tukaupata hapa. Kwa mfano kama hapa tunamzungumza Soa.
Ndio.
Kwa hiyo wale wenye ajenda yao obviously watachukua maneno yetu.
Lakini ufupi ni kwamba Soa abadilike.
Umeelewa?
Lakini ilikuwa inafahamika kwamba yuko hivyo.
Ndio nilichokuwa nakisema hicho kwamba anapaswa kubadilika. Umeona hiyo ilikuwa inafahamika. Hata wachezaji wengine tunafahamu pia.
Inafahamika na wakasema.
Na pia ngoja tumalizane naye kwanza.
Oh, kumbe bado.
Watu wengi kwa kawaida, mashabiki wengi wana hiyo tabia. Mimi sijasema kwamba Soa hana changamoto ya kinidhamu. Nilichosema tu ni kwamba anayo changamoto ile ile ambayo wachezaji wengi wanayo.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo tusionekane kama tunataka kuzama kwenye ajenda ya wale watu ambao wanataka kujustify kwamba unaona tulisema wakati it happens kwa wachezaji wote. Hilo moja. Pili, kama picha anayoitengeneza huyo bwana, jina lake hujatutajia, Othman, kwamba mimi unaweza ukarudia message yake
Othman na Hassan pia. Ngoja.
kwamba kamanda, ukiongea jambo la Simba hamwezi kuelewana.
Ukianzisha yeye la Simba hamwezi
Yaani
Ndio.
kuelewana na uache usimba.
maana yake mimi naitetea sana Simba. Lakini nadhani kwenye hii meza, kwa mfano wakati tunazungumzia safari ya Simba kwenye michuano ya kimataifa, ni mimi peke yangu ndo nilisema Simba hawatafanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa kwenye hatua ya makundi.
Sawa.
Hapo kwenyewe ananiweka kwenye kundi gani?
Lakini hata mimi pia na ujumbe wangu.
Bado unaitetea Simba.
Elisha anasema Mkai, ungekuwa mchezaji wewe ni kama Soa tu.
Ushapewa na tabia tayari.
Nadhani katika watu ambao wamewahi kujiweka wazi kwamba wao ni mashabiki wa Simba, hayuko mtu hata mmoja ambaye anaicriticize Simba kuliko mimi.
Naam.
Mimi hapa hapa kwenye meza ni kumkumbusha tu kwa sababu inawezekana ndugu yetu labda kaja mjini wiki
Kamanda, ukisema ujieleze tutamaliza muda hapa.
Lakini
iliyopita, ameanza kusikiliza labda Crown Sports Jumatatu hii, amekuwa asikilize siku zingine. Kwa hiyo tunawekana sawa. Mimi ni shabiki wa Simba, lakini kusema tu ukweli kuhusu Simba hainisumbui.
Basi sawa. Hiyo imekaa sawa sawa.
Na ndio maana kwenye meza hii nikasema kwamba kupata suspension kwa Soa Simba sio tatizo kwa Simba, ni tatizo kwake yeye mwenyewe, kwa sababu sasa hivi washambuliaji wengine watapata nafasi kwenye mechi tano, yeye amekaa ubaoni tu,
Naam. Lakini sasa hiyo pia itapunguza machaguo kwa mwalimu.
Na alikuwa bado hajasiliba nafasi
Maanake unaweza ukasema
ambayo sio kitu kibaya. Sio kitu kibaya kama ambavyo unaweza ukaona moja kwa moja kwamba sasa hivi anajua kabisa kwamba kwenye hizi mechi tano na Mukwala na Mwalimu na Bajaber, Soa kaa pembeni.
na mwalimu.
Kwa hiyo you never know kwamba Soa labda mpaka aje kurudi, labda ni baada ya hizo mechi tano kutakuwa na mechi nyingine tano.
maana kuna watu walikuwa wanaamini kuelekea dabi so anakwenda kuwaua Yanga.
Ashaua mara ngapi akiwa Singida?
Sawa, tuendelee Jessica. Patamu hapo, twende kazi.
Okay, sawa. Sawa, mimi nataka niendelee kukukumbusha na kukusisitiza juu ya namna ambavyo unaweza ukawa kidigitali ama unaweza ukawa kisasa zaidi kutumia huduma za kibenki ukiwa na CRDB kwa sababu imeboreshwa, lakini pia ina kila sababu ya kukufanya wewe ufurahie kuitumia CRDB kwa sababu imeshavuka kwenye level za kujikanyaga kanyaga.
Naam. Naam.
Sasa hivi iko mwaka wa mbele kama ambavyo Crown tuko mwaka wa mbele. Kwa hiyo wao wameshavuka kwenye level ile ya kuhangaika na sasa hivi wamerahisisha zaidi huduma, wameboresha, lakini pia kasi ipo ya kutosha na wamekaa kidigitali zaidi. Jiunge na CRDB.
Na ni jambo zuri sana kwa sababu ni
Unaweza kujiunga kupitia application ama kupitia tawi lililo karibu na wewe. Yeah.
na uzuri bwana, hata kama umepoteza kadi yako unaweza kwenda kwenye app yao ile CRDB pale
App yao. Ukaendelea na shughuli zako kama kawaida.
ukaomba kadi yako alafu ukaselect tu kwamba ni tawi gani ambalo unakwenda kuipokea
Haiwezi kuwa app bora kama haina vigezo kama hivyo, kwamba unaweza ukafungua account, unaweza ukaomba kadi kupitia application.
kabisa bana. Naam. Yes.
So wamekaa vizuri.
Sawa, kwako dimba lako hili Jessica.
Sawa, huyo ni Jonathan Sowah tumetoka kumzungumza hapo, na Khalid Aucho katika taswira nyingine naye anaingia kwenye huo mlolongo wa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao nidhamu yao ni mbovu, kwa sababu sio mara ya kwanza yeye kufungiwa, alishawahi kufungiwa akiwa Yanga, na sasa hivi tena anafungiwa akiwa na Singida, na tabia ni hizo hizo za kupiga viwiko, kukaba, yani Ambazo sio za kiwana michezo.
Naam.
Ashraf Jeyara, karibu sana dimbani, utuambie kuhusiana na wachezaji hawa, ni kwamba wanashindwa kabisa kubadilika, ndio nature yao, ama ndio wakishazidiwa damu imeshachemka, mambo yanakuwa magumu kwao? Yani nini ambacho kinawafanya wanakuwa na matukio kama haya ya kujirudia?
Kwanza ni wachezaji ambao wana talent lakini hawajawahi kuwa na nidhamu na hawana nidhamu ya mchezo. Kwa sababu tunajaribu kuangalia historia ya matukio ambayo wamekuwa wakiyafanya. Achana na haya ambayo wamekuja wakaadhibiwa. Kuna matukio mengi sana ya kihuni wamekuwa wakiyafanya, na wakati mwingine unaangalia unasema huyu ni mchezaji ambaye ni pro, anacheza kwenye ligi kubwa, ligi ambayo watu wanatarajia mchango wako kwenye kila mechi, lakini unakuja kufanya mistake ambazo zinapelekea unaicost timu na wewe mwenyewe pia. Kwa mfano kama kwa mchezaji ambaye alivyokuwa Khalid Aucho ni key player kwenye timu ya Singida, ni muhimili, au alivyokuwa Soa ni mshambuliaji ambaye watu wanatarajia makubwa kutoka kwake, unakuja kupata adhabu ya mechi 5 na faini milioni 1 kizembe tu, na hakukuwa na ulazima kufanya hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukija kwenye kuangalia zile aina za mindset kwa binadamu, nilisema kwamba kuna open mindset na fixed mindset. Hao ni wachezaji ambao wana fixed mindset kwa sababu wachezaji wenye fixed mindset ni wale ambao hawaelekezeki, yani ni kama alivyokuwa Mario Balotelli. Ni mchezaji ambaye ana talent au kina Bernard Morrison, lakini nidhamu yake uwanjani ni mbovu. Wakati mwingine ile nidhamu inaenda kufanya career yao iwahi kuisha mapema kwa sababu ya matukio yao ambao wanayafanya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa hiyo unaona kama alivyokuwa Jonathan Sowah amekuwa na muendelezo wa kufanya haya matukio. Na tukumbuke hapa kabla ligi haijaanza kwenye mechi ya ufunguzi ya dabi dhidi ya Simba dhidi ya Yanga hakucheza kwa sababu alikuwa anaitumikia adhabu ambayo alifanya utovu wa nidhamu kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amekuwa na hii trend kama ambavyo Khalid Aucho uko nao. Kwa hiyo ukiwaangalia talent kama wachezaji wanaweza kucheza ball, lakini nidhamu yao ni ndogo kwelikweli, na ni kitu ambacho wameshindwa kubadilika, kwa sababu mimi siamini kwamba hakuna watu ambao wanazungumza nao kuhusiana na mwendelezo wa matukio yao. Yaani mimi sitaki kuamini kwamba kuanzia majumbani kwao, benchi la ufundi, viongozi hawakai kuambia kwamba you guys mnapokuwa uwanjani jaribu kubehave, kwa sababu sifa mojawapo ya mchezaji mkubwa ni namna ambavyo unaweza kubehave ukiwa uwanjani. Wakati mwingine mtu anajua kwamba Pomkai ni mchezaji tishio humu ndani.
Yeah.
Kwa hiyo tumtengenezee mazingira ya kuweza kumtoa kwenye leli ili atoke. Unanielewa? Kwa hiyo kama ukiwa ni short temper, hasira zako zipo karibu, mwisho siku unaenda kufanya vitendo ambavyo sio vya kiungwana, unakuja kuikosti timu na mpango wa watu unakuwa umefanyaje? Umekamilika. Natamani kuona wanaacha hivi vitu, lakini kwa dalili inavyoonekana kwa muda ambao wamehudumu kwenye mpira na matukio haya bado hawajaacha, watu wanatakiwa tu waamini kwenye upande wa talent walizokuwa nazo, lakini kwenye upande wa nidhamu kwangu mimi ni zero kabisa.
Kabisa kabisa.
Nalikumbuka tukio la Uchi alimpiga kiwiko, ilikuwa ni ajibu
Wamekuwa tu na muendelezo wa haya matukio ya ajabu ajabu.
na akafungiwa pia. Yapo yalioonekana na ambayo hayakuonekana.
Nimeona kuna watu wanaandika comments kuhusu Diarra, sijui kuna tukio sijui alifanya, kuna
Diarra. Yeah. Ilikuwa ni
Yeah, kwa mechi ya
wengine
mechi dhidi ya Mtibwa.
Mtibwa.
Yeah.
alimpiga mtu kiweko.
Yeah.
Hakumpiga kiwiko by the way.
Yani ilikuwa bado ni makusudi kwa sababu tayari alikuwa ameshadaka mpira.
Ilani alifanya makusudi lakini haikuwa kiwiko.
Ilikuwa nini?
Kwa sababu alikuwa ameukumbatia hivi mpira na akaenda akamrukia kama hivi. Yaani hakufanya hivi ila kamrukia.
Tuangalie, inawezekana pia mshambuliaji ama ameingia kwenye njia ya golikipa.
No, unajua kwa mfano watu wanapaswa
Wala hakuwa kwenye njia.
Yeah.
kuelewa kitu kimoja kwamba sometimes kwenye football reputation yako inaweza ikakuponza au ikakusaidia.
Ndio.
Yaani matukio ambayo ushawahi kuyafanya siku za nyuma, kwa mfano kama Diarra hana historia hiyo. Kwa hiyo it's very easy kuignore na kumtetea kwenye scenario kama hiyo, kwa sababu kinachoendelea sasa hivi ni kesi kama ule mfano ninaotoaga ule wa mtu kutembea na chemli kwenye
Kamanda, tukio lenyewe hili hapa. Tusimtetee Diarra, amekosea.
Kukosea amekosea lakini sio kiwiko.
Takiwa apate adhabu.
Sasa hii okay, sio kiwiko ni nini na lengo lake hapa ilikuwa nini?
Kampushi na ni makusudi.
Yaani lengo hapa alikuwa anatafuta
Kumpush mtu kuna namna nyingi ukisema kampush. Unaweza kumpush ikawa kawaida tu.
kama angekuwa anawania mpira, yani kuna mpira wa kuwania.
Yeah.
Kwa sababu mpira ulikuwa kwenye himaya yake.
Hawani mpira anao Diarra.
Kwa sababu yeye ndo kaenda kwenye njia ya mtu.
Na alikuwa ndo anaenda kuanzisha huo mpira.
Umeelewa? Sasa hiki kinachoendelea cha kumtafutia makosa Diarra ndio kile nilichokuwa nakisema kwamba sasa watu wanatafuta makosa ya kuequalize. Kwa sababu hii issue ya Diarra kwangu mimi ni issue ya kawaida kabisa ambayo yani sioni mimi madhara yake nikiwa mkweli tu.
Kamati pia inatakiwa Kwa hiyo alichokifanya ni sawa tu.
Sio, it's not a major issue kwenye mpira. Yani hivi vitu vinatokea kwenye football.
Dhamira yake ilikuwa nini kwenda kufanya hicho?
Ndio nasemaje?
Tuangalie dhamira.
Kwenye ukiwa unacheza mpira hata wa makaratasi wa kawaida kabisa, sometimes hivi vitu vinatokea.
Kwa mfano alivyomkumba mwenzake huyo, angeangukia pua.
Angeanguka pua, angezimia pale pale, ingekuwaje?
Ndo akuangukia pua sasa. Akuzimia.
Mkai.
Ambacho mimi najaribu kusema ni kwamba tuachane na hizi ajenda.
Ndio.
Sawa.
Naam.
Kama siku ikitokea Diarra kampiga mtu kweli kiwiko, kamati zitaona
Ndio.
Hii kupushia hivi, mimi sio mara ya kwanza kumuona Diarra akifanya hivi.
ataadhibiwa. Hii ni kwangu mimi, kwa macho yangu mimi, hii ni incidence ya kawaida ambayo haina tofauti na incidence ya Himidi ambayo ni ya kawaida tu. Yaani kama sasa tunaanza kususpend watu kwa vitu kama hivyo walichofanya Himidi, unajua kuna tofauti mtu ameacha kucheza mpira, amenyanyua kiwiko.
Usi Diarra si amemfuata kabisa yule mchezaji.
Kamanda una
Kamfuata ndio.
Si amemfuata kabisa.
Yaani sio mbaya, yani sio mbaya kama sio mbaya kama
Wanakuambia hiyo ni shoulder to shoulder.
ngoja labda ngoja nizungumze kitu.
ambavyo hata hiyo shoulder to shoulder yenyewe ina mazingira yake.
Iangalie vizuri.
Shoulder to shoulder mpira huko hapa kuwania. Kama hakuna mpira,
Huwa hawawani
Diarra
shoulder to shoulder ni foul.
mpira sasa kamanda.
Hii ni hizi.
kwangu mimi
Umeelewa?
Hii ni hizi.
Diarra
Yaani ni tukio easy.
Ni umeona
Hebu ngoja kwanza twende mmoja mmoja.
Labda anaweza kupewa warning.
Hii walikuwa hawawani mpira.
Labda anaweza kupewa warning.
Mpira tayari anao Diarra.
alikuwa anakimbia kwenye njia yake kwenda
Amna, hakuna,
Mimi nipo tofauti.
Yeye mbona ndo kamfuata
Nipo tofauti.
hapana.
mchezaji, kamfuata mchezaji wa Mtibwa?
kwangu mimi Diarra amekosea.
Amekosea.
Na
Wewe naye apewe suspension ya mechi 5.
Angepewa adhabu naye.
ya mechi 5 hiyo.
Yaani huenda isiwe ni adhabu ya mechi 5,
Hii sio ya mechi 5 jamani.
Hii
lakini amekosea.
ngoja nikwambie.
Mimi nadhani warning kwa sababu
Hii amepewa onyo.
Yeah.
Hii inatakiwa apewe onyo.
yani ili kosa la Diarra ni incident ya kawaida kabisa imetokea.
kwa sasa, kwani taarifa imesema onyo kwa Diarra?
Mkai. No, kanuni inavyosema.
Hamna taarifa iliyosema.
Basi kamati iache double standard bana.
Sawa. Umesikia Mkai?
Kanuni
Kabisa.
Ukienda kwenye ile sura namba 11 inayozungumzia adhabu na udhibiti, kanuni namba 41 kifungu namba 21 wanasema, kinazungumzia kwamba matumizi makubwa ya nguvu kuliko kawaida,
Ndio. Ndio. Ndio.
excessive force.
unanielewa, hayahitajiki kwenye mchezo, na ikitokea yametokea matumizi ya nguvu kuliko kawaida, adhabu yake ni kupata kifungo cha michezo 5, lakini faini isiyopungua milioni 1, na adhabu nyingine ni kwamba unaweza ukafungiwa kuanzia miezi 3 mpaka mwaka mmoja.
Ndio. 5. Ndio. 1.
Na ukienda kusoma pia kanuni hiyo namba 41 kifungu namba 5 ibara ya 3, wanazungumzia kwamba ikitokea imebainika umefanya matukio kama hayo ndani ya mchezo, hata kama mwamuzi atakuadhibu, haitaizuia kamati kukuadhibu kwa mara nyingine tena.
Yeah.
Na nielewa? Kwa hiyo ukiangalia hilo tukio kwangu mimi alilofanya Diarra hilo, hiyo ni excessive force.
Sasa ilikuwaje kamati? Okay, mimi sijaiangalia hivyo kama ni excessive force, lakini
Namuona Ali Kondo anasema Pomkai naona povu linakutoka sana.
Sasa
Kwa sababu hapo lazima uangalie intention ya mchezaji, nia ya mchezaji ama dhamira ya mchezaji ilikuwa ni nini.
Haikuwa njema.
Unajua kuna foul inaweza katokea ni kwamba hujaicheza, lakini ile nia au wewe dhamira yako ya kwenda kwenye ile tukio mwamuzi akatafsiri kama foul.
Naam.
Na unajua hichi ambacho kwa nakizungumza kamanda, kuna baadhi ya watu wanahukumiwa na tabia zao.
Naam.
Yamewahi kumkuta sana Granit Xhaka. Tunajua ni mcheza rafu tu.
Au Lucas Paqueta.
Granit Xhaka, Paul Scholes, Roy Keane,
Paqueta, yes. Yani tunajua kabisa, yani kuna movement zikitokea, tunajua kabisa ni mcheza rafu. Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa na alikuwa
Sasa tusiwahukumu watu kwa sababu ni watukutu.
ndio inavyokuwa.
kuna nyakati zikitokea, yani watu wanafanya
Sasa
Yaani mimi kama ni mtukutu, sio kila jambo tu basi uniweke kwenye yale utukutu.
maamuzi. Unasikia ndo nakwambia.
Na hata kama sio, ukikosea unaadhibiwa.
angoja Mkai. Hiyo psychological inaitwa fundamental attribute errors. Unahukumiwa kutokana na tabia yako ya kujirudia rudia. Yaani ukifanya mistake wewe, watu hawataki kujua kwa nini hilo tukio leo umelifanya.
Na wewe ukifanya kwa sababu hujafanya basi
Sijui no, nisikilize.
Mkai ni kama nyumbani pia, wewe uko na familia yako na watoto wako na unawajua.
Yaani mimi na wewe nataka tuelewane kitu kimoja.
uwe huru tu. Naam.
Hii fundamental attribute errors ni ambayo inamfanya mtu kuhukumiwa wakati mwingine kutokana na matukio yake, lakini wakati mwingine wanakosea kwa sababu moja. Inawezekana kweli Mkai unachelewa kuja kazini, si ndio?
Ndio.
Unachelewa ndo tabia yako.
Naam.
Lakini siku nyingine umechelewa, unahukumiwa, hawajui kwamba barabarani ulikutana na nini, hawataki kujua reason behind kwamba huyu mtu leo kachelewa kwa sababu gani. Kwa hiyo yapo mazingira ya watu ambao wanahukumiwa kutokana na tabia zao. Wakati mwingine kuna sababu za msingi nyuma ambazo zilipelekea watu kufanya hilo tukio. Kwa hiyo
Na kuna wengine busara zinatumika kwa sababu ni mara yao ya kwanza kufanya hilo tukio.
hiyo kawaida ipo, warning.
Na kanuni huwa haijazungumza hivyo kwamba itawaadhibu watu ambao wanafanya matukio ya kujirudia rudia.
Yes.
of course ukifanya kosa unaadhibiwa.
Endapo wewe umefanya hata kama ni mara ya kwanza utaadhibiwa, haijalishi tabia yako ama
Kosa ni kosa.
Si
Yaani kwa
background yako iko vipi.
umekosea?
mfano leo haiwezekani wewe ukamatwe kwa mfano na bangi afu uambie watu unajua mimi
Yeah.
Eti ni mara yangu ya kwanza.
Ndo leo.
nimeanza mwezi uliopita tu hapa, kuna Evans anavuta toka miaka 10.
Okay, sawa. Sasa tulikuwa tunalitazama hilo na bila shaka hilo nalo limeingia katika namna moja ama nyingine.
Yeah.
Alassane Kante naye tukio lake lile Unalitazama katika namna gani? Mbona alikuwa ni kama alikuwa anaruka hivi, si kwamba alidhamiria kwenda kumkanyaga Feitoto?
Hapana, kwanza ilistahili kuwa kadi nyekundu.
Kai.
Nafikiri kuna namna umelipamba hilo tukio.
Naam.
Hapo yani umelipiga shadow.
Yeah.
Wakati kwa Diarra ulitoa panga na yule alizamilia, yani unaona kabisa alikuwa tunacheza mpira.
Amelitengenezea umelipaka makeup.
Unaenda kukita.
Au kwa sababu alimpiga miguuni, na je angempiga kichwani? Kwa sababu kwa Diarra ulisema angempiga kwenye pua.
Akadondokea pua.
Vipi huku? Angengoa msuli wa mtu.
Mimi nimeuliza swali.
Au angemkanyaga kwenye wizara ya mambo ya ndani.
Ehe.
Hapo sasa ndo shughuli ingekuwa mbaya hiyo.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Nafikiri na nilichokiona mimi Mkai ni
Hiyo ndo hatari hiyo kamanda.
Ya, ndio.
kwamba ni hawa wachezaji wanatakiwa kujua na wanajua kwamba mchezo wa mpira wa miguu unafuatiliwa na watu wengi sana duniani, wengi.
Ya.
Na kuna hawa wachezaji tayari ni professional footballers, ambapo nyuma yao kuna vijana wengi wanawafuatilia na kuwachukulia kama sehemu ya vioo kwamba Aucho alipofikia, So alipofikia, na mimi natamani nifike.
Kabisa.
Na huyu ndo mtu kama anakuwa kama role model wangu kwenye career yangu. Unapofanya vitu kama vile, kuna ujumbe unajaribu kuutoa kwa wale vijana na kutafsiri tofauti.
Ya.
Najua Kante sio robot, ni binadamu kama sisi na ana hisia kama ambavyo sisi tunakuwa tuna hisia.
Na ni tukio lake la kwanza ili. Ya.
Kinachokuja kutokea ni kwamba kwenye michezo kama ile inakuwa na pressure kubwa kwa wachezaji.
Kabisa.
Ni muhimu kudhibiti sana hisia na kutumia maarifa ya kutosha kwenye kuamua matukio, kwa sababu Faisal yuko chini, mwamuzi tayari ameamuru kwamba hiyo ni foul, and then bado anakuja kumpiga Faisal mchezo wakati tayari mchezo umesimama, kitu ambacho sio fair play, kwanza sio ungwana.
Kabisa. Na Feitoto akiwa anaanguka matukio hayo yanamkuta sana. Kumbuka kuna tukio moja pia Chama alimkanyaga Feitoto. Katika kumbukumbu zangu pia naona hiyo matukio yanamkuta sana.
Yeah. Naikumbuka ile incident.
Na alidhamiria pia.
Yeah, kwa hiyo
Alidhamiria. Ya.
kwa kusema ni mara ya kwanza, unaweza ukafanya kosa kwa mara ya kwanza na ukapewa kifungo cha maisha. Na kuna mtu inawezekana kana makosa mara kwa mara, anaenda miezi 3, 6, mwaka, anarudi nyumbani.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo
Si kama mfano kamanda aliotolewa ganja.
Na kwa kuongezea hapo wanasema kutojua sheria sio kigezo cha wewe kuvunja sheria.
Naam.
Kwa hiyo ukivunja kwa mara ya kwanza
Yani hiyo anakuambia ignorance of the law yenyewe tu ni kosa.
Na hata
Na kwa nini usijue sheria?
ukienda mbali zaidi, hawa wachezaji hizi kanuni kamanda huwa wanapewa
Ndio.
Yeah.
na wanafanyia orientation course kabisa, wanakaa chini kwenye seminar, wanapewa, wanaambiwa na wanazisoma, unanielewa? Kwa ni muhimu kuziheshimu kwa sababu kanuni zipo kwa ajili
Na kuna timu huwa zinakwenda mbali. Mimi nimeshawahi kuona Azam kwa mfano, kuna wakati wanamchukua mtu kama Osman Kazi anakwenda kuwapiga msasa wachezaji, kwa sababu unajua pia kwenye ligi kuu kuna kitu kimoja, kuna incidents zinazotokea kwenye ligi kuu haziwi penalized, lakini ukifanya hivyo kwenye mechi ya kimataifa inakuwa penalized.
Na okay.
Kwa hiyo ni wakati mwingine timu zinakwenda mbali kutumia hata retired referees kuwakumbusha wachezaji.
Na kamanda, hicho nachokizungumza kiukweli, hata ukifanya tafiti tu ndogo tu, wachezaji wengi sheria huwa zinawapiga chenga sana, ambazo zinawaongoza uwanjani.
Yani kwa mfano kwenye ligi yetu kuna changamoto kwamba aina ya officiating ambayo timu kubwa zinapata kwenye ligi, kuna baadhi ya matukio ambayo kwa mfano Diarra kama hiki kitu alichokifanya hapa, inawezekana incidents kama hii isionekane ya kawaida kwa referee wa nje.
Yeah. Ndio. Yeah.
In spite of mimi kusema kwamba mimi nimeiona ni ya kawaida, kuletea na ubabe ule, au kama kuna review ya VAR unakwenda na maji vizuri kabisa.
Au kama kuna review ya VAR, watu wana discuss kwamba
Na Mkai pia mimi naomba nitoe pongezi pia kwa bodi ya ligi kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukilia nao sana.
Kabisa. Na bodi ya ligi ndio.
Msimu uliopita tulikuwa tukiwaambia kuna mambo yanafanyika yako sawa. This time napenda wanachokifanya, wananyoosha.
Yeah.
Yani waamuzi ukikanyaga mechi moja tu unakanyaga mechi tano. Kwa hiyo hii pia ina unajua wakati mwingine serikali huwa inatengeneza sheria ngumu kwa ajili ya kupunguza uovu. Maana ni kwamba kama ni mchezaji ambaye uko makini, ukiona kwamba nikifanya mistake ya kijinga kuna mechi tano, alafu wewe ni mchezaji ambaye unajitambua, kuna vitu huwezi kufanya na unaona kabisa kwamba utekelezaji unafanyika.
Na katika hicho ambacho umekizungumza, tunasema sasa sheria bodi ya ligi hawazibagazi, wanazitendea haki sana msimu huu, tofauti na msimu uliopita.
Kwa hiyo hii wala na ndo inatakiwa kuwa hivyo. Ile ya kina Jafet Smart.
na inatakiwa kuwa na
Si
Nimeuliza tu.
mwendelezo.
ndo nakwambia ni kwamba na hii nilichopenda hawaja balance.
Ndio, ndio.
Sawa, sheria imeanza kufanya kazi kwa Ibrahim Bacca, mchezaji wa Yanga, baada ya kumkanyaga kamati ya saa 72 ikaja na bodi wakatuambia kwamba mtu mechi 5.
Yeah.
Na fine ya milioni 1.
Mechi 5 ni nyingi. Sijui unanielewa?
Yeah.
Kwa ukiangalia hivi kama ni mchezaji smart, maana hivi vitu vitapungua kwenye ligi yetu, kitu ambacho kinaleta picha nzuri. Kuna watu wanafuatilia. Yaani
Huyu mwamuzi amepigwa nyundo ngapi, Jessica?
mizunguko mitano.
Mizunguko mitano. Wote wanapigwa mizunguko mitano.
Kwa hiyo kama mimi Ashrafu au Magunga ni referee, nikienda kwenye mechi nasema hii mechi natakiwa kuwa smart kweli kweli yani.
Yeah.
Haya mambo ya makosa ya kibinadamu yani nikitoka hapa tu nina nyundo 5.
Tuangalie na faini nyingine.
Faini nyingine, Yanga wamepigwa faini ya milioni 5 kwa kosa la shabiki wake kuingia kwenye pitch kuelekea kwenye goli la Coastal Union, kuinama na kutenda kitu kinachoaminiwa ni kuweka au kutoa.
Wametafuta namna
Na huyu shabiki hajaonekana huyu, kwa maana picha zake hazikusambaa. Sijui ni nani.
Na hiyo unaweza ukaona kwamba sio mara ya kwanza.
No.
Hata mitandaoni, hata msimu uliopita tumeona tukio kama hilo limewahi kutokea.
Na nahisi ni mechi ya Coast hii.
Shabiki kaingia, yeah,
Na kuna Kiswahili hapo kimetumika kuipamba hiyo taarifa.
Na kamanda, hivi hao mashabiki huwa wakati mwingine wanajitokeza wao wenyewe tu kwenda kufanya haya matukio,
wanaamua
Hilo mimi ndo siamini.
au inakuwa ni mkakati maalum?
Kwamba katumwa? No, mimi sidhani kama katumwa.
Shabiki atoke tu hapo
amejituma.
Sidhani kama katumwa.
aingie Crown Sport hapa bila kuruhusiwa.
Angekuwa mchome labda sawa. Kama yule.
Sasa unajua pale ni
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.